Serikali ya China imetoa onyo kali kuwa itachukua hatua kali dhidi ya mataifa yote yatakayofanya makubaliano kiuchumi na Marekani ambayo inaweza kuathiri maslahi ya Beijing. Hii inaajiri wakati mvutano wa kibiashara kati ya mataifa haya mawili yenye nguvu kubwa kiuchumi, China na Marekani, ukiendelea kushika kasi huku ukitishia kuathiri mataifa mengine duniani. Ripoti zinaonyesha kuwa Marekani inapanga kushinikiza serikali mbalimbali kuzuia biashara na taifa la China ili zipate misamaha ya ushuru wa forodha kutoka Marekani. Siku ya leo Jumatatu, China imeishtumu rasmi Marekani kwa kutumia vibaya sera ya ushuru na kuonya mataifa mengine dhidi ya kuingia kwenye makubaliano ya kiuchumi ambayo yataathiri China. Kupitia wizara yake ya biashara, Beijing imesema iko tayari kupinga vikali mikataba yote ya kiuchumi inayodhoofisha uchumi wake na kwamba itachukua hatua madhubuti kukabiliana na hali hiyo. Taarifa hiyo ilikuwa ikijibu ripoti ya kwamba utawala wa Rais Donald Trump unajiandaa kuyashinikiza mataifa yanayotaka misamaha ya ushuru kuyataka yaache kufanya biashara na China, ikiwemo uwezekano wa vikwazo vya kifedha. Katika hatua za hivi karibuni, Marekani imepandisha ushuru wa bidhaa za China kwa asilimia kubwa zaidi, na China nayo haikukaa kimya, ikajibu kwa kuongeza ushuru wa bidhaa za Marekani kwa asilimia kubwa pia, ingawa wiki iliyopita Beijing inaonyesha haitapandisha ushuru zaidi na msimamo wake haujabadilika. China imesisitiza kuwa ina uwezo na nia ya kulinda maslahi yake huku ikiendeleza ushirikiano wa kimataifa na kutafuta mshikamano na mataifa mengine duniani. Katika juhudi zake za kidiplomasia, Beijing imepanga kusitisha makubaliano yasiyo rasmi na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kuishtumu Marekani kwa kile inachokiita uonevu wa kiuchumi na kuvuruga juhudi za amani na maendeleo duniani.